Andika, nawezaje kudumisha uhusiano wangu na Mungu? Nawezaje kudumisha uhusiano wangu na Mungu? Alama ya kuuliza hapo mwisho. Una uhusiano na Mungu. Sasa huo uhusiano una Mungu ulio nao unadumishwa. Kitendo cha kusema kudumisha maana yake ni endelevu. Uwe na uhusiano na Mungu endelevu. Na uhusiano na Mungu unakujaje? Uhusiano na Mungu unakujaje? Uhusiano na Mungu unakuja baada ya kuokoka, baada ya kuongozwa nini? Sala ya toba. Unapoongozwa sala ya toba, unaamini na kuokoka na kubatizwa, Roho Mtakatifu anakuja, anashuka, anakaa ndani yako. Akishashuka anakaa ndani yako, yule Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Tayari utakuwa umejenga mahusiano na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka kuna mambo fulani utayaona, kwa sababu yeye ni Roho Mtakatifu, yeye ni Mungu, ameshaingia ndani yako, ameweka uhusiano na wewe. Utaanza kuona mabadiliko kwa vile vitu ambavyo ulikuwa unavipenda ni vichafu mbele za Mungu, utaanza kuvichukia, ni kwa sababu una mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari ya kuokoka, hapo nilisemea kidogo, kwa sababu kuna wengine wameokoka, wana muda mrefu wapo kwenye wokovu, lakini ameokoka, ameongozwa sala ya toba, lakini bado ni mdhambi. Huyu mtu unakuta ameokoka, anakutajia miaka aliyookoka, ana miaka mingi kweli, lakini bado yeye anazini, lakini bado yeye ni muongo, lakini bado yeye ni mlevi. Kwa nini? Neno la Mungu linasema usitoe sadaka mahala popote upaonapo, ila mahala pale ambapo mimi Mungu nimepachagua niliketishe nini? Jina langu. Pale ndipo utakapoenda utatoa nini? Sadaka. Kwa hiyo neno hili linatufundisha kwamba kumbe ziko madhabahu, ila sio kila madhabahu Mungu ameliketisha jina lake pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyu ameenda ameokoka, kaokokea hapo mahala ambapo Mungu hajaliketisha nini? Jina lake. Kwa hiyo unakuta ameokoka, ana muda mrefu sana kwenye wokovu, lakini huyo mtu bado anavaa vimini kanisani. Lakini huyo huyo mtu bado ananywa denge. Huyo mtu anakutajia nimeokoka, lakini huyo huyo mtu bado ni mzinifu, anazini. Huyo Roho wa Mungu hajashuka. Kwa sababu gani? Ameokokea kwenye madhabahu ambayo Mungu hajaliketisha nini? Jina lake. Kwa hiyo unaokoka kwenye ile madhabahu, wale wa pale na yule mchungaji aliyekuongoza sala ya toba ndo wanajua kwamba wewe umeokoka, ila mbingu hazikutambui kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaokoka, mbingu hazitambui kwamba wewe umeokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeokokea kwenye madhabahu ambayo Mungu hajaliketisha nini? Jina lake. Jina Bwana ibarikiwe. Mimi kabla sijaja hapa, mimi nilikuwa nimeokoka. Niliokokea sehemu nyingine, nikabatizwa sehemu nyingine, lakini nimeokoka, nimebatizwa, lakini bado ni mdhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Niliokokea kwenye madhabahu ambayo Mungu hajaliketisha nini?
Yaani namba ya simu inapigwa inanuka na unaambiwa hakuna kupokea hiyo namba. Hakuna kupokea hiyo namba. Ukishakuwa na uhusiano na Mungu lazima badiliko litaonekana. Zile tabia za Mungu, zile tabia za Mungu zitaanza kuonekana ndani yako, kwa sababu unaishi sio wewe, ila ni Mungu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka, unaingia mahala popote tu pale. Tuna mipaka watu waliokoka. Kwa sababu tuna uhusiano na Mungu, tuna mipaka. Kuna mahala huruhusiwi hata kukanyaga. Mtu unakuta ameokoka, ana uhusiano na Mungu, hapo hapo bado anaenda baa. Unaenda baa alafu unaniambia umeokoka. Umeokoka gani wewe? Bado hujakutana na huyu Mungu ninayemhubiri kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajiita umeokoka bado mlevi. Kupindukia wewe ni mlevi. Na Biblia inasema walevi na waongo, waasherati, sehemu yao ni moja, lile ziwa la jehanamu kwenye moto. Nikufafanulie kidogo hapo unaposikia ulevi. Ulevi sio kulewa tu pombe ndio ulevi. Hata kuishi na mwanamke zaidi ya moja ni ulevi. Hata kuwa na mwanaume zaidi ya moja huo nao ni ulevi. Hata kula chakula Januari mpaka Disemba hufungi, huo nao ni ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na mtu yeye anakula tu, anakula tu. Hajui kama kwamba kuna kufunga. Huo nao ni ulevi, utakupeleka jehanamu kwa sababu wewe ni mlevi wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na uhusiano na Mungu lazima ubadilike. Mimi nilianza kusikia sauti za kufunga. Yaani siku hiyo nimepika chakula, nimepika wali wangu mzuri kabisa. Natenga tu nasikia sauti usile. Sasa nisile tena, nisile mimi nishapika. Sasa ni yani mchungaji, mimi yani kipindi cha nyuma. Yaani mimi nilikuwa kama mwendawazimu, yaani kuna maswali nilikuwa najiuliza, ila kukufesi mchungaji kukuogopa nilikuwa nakuona kama kituo cha polisi. Yaani namuogopa mchungaji hatari. Yaani niko tayari hata kama ukiniambia ili basi machinga ili la mwisho hili. Likiisha ili hakuna lingine. Kama mchungaji yuko mbele mimi naahirisha safari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nilikuwa namuogopa mchungaji kwa sababu nilikuwa na roho chafu bado ziko wapi? Ndani yangu. Huwezi ukawa na ujasiri ukamwangalia mchungaji huyu ukamwangalia ukakutana naye. Alishatuambia ushuhuda siku moja watu walikutana naye tu wakaenda kuhalisha. Nini? Mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa na ujasiri wa namna hiyo kwa sababu mchungaji ni jicho la nani? La Mungu. Kwa hiyo anapokuangalia hata kama hajasema tu kitu, kama una roho chafu ndani yako hauwezi ukastahimili. Uchoe choo utakitafuta kilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujenge uhusiano huu na Mungu. Wewe umepata bahati, umebahatika. Sasa hivi ninapoongea hapa kuna mtu unapolala ndoto ulikuwa huisikii kabisa sauti ya Mungu, lakini unaanza kusikia Mungu anaongea na wewe kwenye ndoto, kwa sababu chanzo unaanza kuongea na Mungu. Mungu anaongea na watu kwa njia mbalimbali. Unaongea na Mungu kwa njia ya ndoto, unaona Mungu anakusemesha. Na utajuaje kwamba hapa ni Mungu amenisemesha? Kwa sababu utakapokiona kile kitu halafu matokeo yake kinafanya nini? Kinatokea. Unasema hakika Mungu amefanya nini? Ameniambia. Basi hapo jua kabisa kwamba wewe una uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Sasa ukishagundua kwamba hapa nina uhusiano mzuri na Mungu, huo uhusiano ulionao unadumishwa ili uwe endelevu, usikate. Bwana Yesu inasema ni nini kitakachokutenga na upendo wa Mungu? Wale vijana wakaangalia ni nini? Hivi hii ni huu moto. Mungu wetu ni moto lao. Neno lake ni moto lao. Wakasema wewe mfalme Nebukadneza, sisi tuko tayari tuingie kwenye nini? Kwenye ziwa la moto kuliko kuabudu sanamu. Kwa sababu ni neno la Mungu, usiabudu miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana wakasema tuko tayari tuingize kwenye moto. Kwa nini? Ni upendo. Yaani wana upendo, wanampenda Mungu, wanajua wana uhusiano mzuri na Mungu. Watakapoabudu sanamu, ule uhusiano na Mungu utavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Hata walipoingia kwenye moto Mungu aliwaacha? Hajawaacha. Tunaona kabisa Nebukadneza mwenyewe anashangaa, nimetupa watatu lakini huyu wanne ametoka wapi? Ametoka wapi? Ameshuka, yeye ni moto lao, ameshuka ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka ndani ya moto akaenda Kudumisha uhusiano wangu na Mungu, andika. Naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kuacha dhambi. Naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kuacha dhambi. Ukiacha dhambi tayari wewe unakuwa una uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Kubali kuacha. Watu wengine kuna watu wameokoka, wana muda mrefu kwenye wokovu, lakini hawajakubali kuacha. Haujakubali kuiacha dhambi ulio nayo, bado unaabudu sanamu. Unaposikia sanamu, hata kama ni TV ipo kwako, wewe Jumapili unashindwa kutoka eti TV kuna kipindi kizuri, ile ni sanamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kuacha dhambi. Daudi anasema kabisa, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende nini dhambi. Daudi anajua kabisa ukimtenda Mungu dhambi anavunja uhusiano na wewe. Anajua kabisa dhambi. Kumbuka hata kile kitabu cha Mwanzo kilichoacha mpaka Mungu anamfukuza Adam katika bustani ya Eden ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo kama Adam mwenyewe alifukuzwa kwa dhambi hiyo hiyo, hata wewe pia Mungu atakufukuza siku ya mwisho ya hukumu, atakufukuza, atakwambia sikujui, kwa sababu wewe ulikuwa nini? Ulikuwa mdhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kuacha dhambi. Lazima uache dhambi, using'ang'anie dhambi. Hii dunia inapita na yote yaliyopo, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Neno la Mungu halitapita. Kama neno la Mungu halitapita, neno la Mungu linadumu milele. Ya nini kuing'ang'ania dhambi wewe ambayo inapita? Starehe tu ya muda mrefu inakutoa kwa Mungu. Unaing'ang'ania ya nini? Achana nayo jioni ya leo, chukia dhambi. Ili udumishe uhusiano wako na Mungu, lazima uichukie dhambi. Mtu unaichekelea chekelea tu dhambi, unaona kabisa hii ni dhambi. Biblia inasema kwepa utelezi. Kuna watu wanakaa kwenye utelezi. Unajua kabisa kwa hapa tulipokaa hapa, nimekaa na hawa watu, lakini huu ni utelezi. Kwepa huo utelezi. Kuwa mjanja wewe kama Daudi alivyomkwepa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Daudi alimkwepa Sauli. Sauli anamwambia Daudi, njoo hapa wewe unanipigia kinanda. Kumbe ameandaa mbinu, anataka kumaliza. Lakini neno la Mungu linasema Daudi akaepa mara mbili, akakwepa ile mishale. Shetani ana mishale ya kukuingiza kwenye dhambi. Kwepa hiyo mishale kwa jina la Yesu. Kwepa hiyo dhambi kwa jina la Yesu. Maana hata Daudi ilibidi afe. Ule mshale ungemkuta angekufa. Lakini akakwepa. Biblia inasema alikwepa mara mbili ile mishale. Hatimaye akabaki kuwa mzima. Kwepa hiyo mishale ili usife kiroho. Hapa Daudi ina maana angekufa kimwili. Nielewe ninavyohubiri, nielewe ninavyomaanisha. Wewe kwepa mishale ya dhambi ili uwe hai kiroho. Kwepa hiyo mishale ya dhambi ili udumishe uhusiano wako mzuri na nani? Na Mungu. Unaketi keti tu barazani papo penye mizaha, upo upo tu. Unapita pita tu kwa walevi, unapita pita. Au mtu mwingine anasema eti sina biashara, ila pale wanauza baa pale nimeona kabisa pale nikiweka miogo inalika. Nani kakwambia? Wewe ukaiweke miogo baa? Jamani, Mungu anatupa maarifa ya kufanya kazi, ila sio tutende kazi ya dhambi. Ukikaa na Mungu anakupa maarifa na atakwambia kabisa ni upande gani uweke. Kwani hata wakina Simoni na Petro si walilala usiku kucha, walikesha usiku kucha, hawajapata nini? Samaki. Lakini walipokutana na mwanaume wa wanaume, yeye aliyevifanya vitu vyote, akasema tupa jarife upande wa kushoto, utavua samaki. Na walipolitupa lile jarife, walivua samaki. Kaa na uhusiano mzuri na Mungu akwambie ni upande gani ukae. Unafungua biashara sehemu ambayo unaiona kabisa hii sio hailipi. Husikii chochote, hauna uhusiano mzuri na Mungu wewe. Mungu angekuwa na uhusiano mzuri na wewe, angekwambia kwamba hapa mwanangu, hapa sio hama, kaa hapa. Kama waliwaelekeza wakina Simoni, mimi na wewe ni nani Bwana? Na sisi tunamwabudu Mungu. Yesu huyo huyo ndio wa kwetu sisi, na sisi atatuelekeza. Biblia inasema Mungu wetu hana upendeleo. Kwa hiyo kama hana upendeleo, yaliyofanyika kwa mitume yatafanyika na kwetu. Naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kumtii Mungu. Naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kumtii Mungu.
Naweza kudumisha uhusiano wangu na Mungu kwa kumtii Mungu. Naona ameshaandika wote. Kwa hiyo kama una mahusiano mazuri na Mungu unataka kudumisha, lazima uwe mtii kwake. Lazima umsikilize. Utakapolisikia neno lake uwe mtii, ukalitii. Twende tukasome andiko Kutoka 23:22. Kutoka sura ya 23 mstari wa 22. Kutoka sura ya 23 mstari wa 22, nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, na nitawakalisha mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu, anawaagiza wana wa Israeli. Lakini ukisikiza sauti yake kweli. Kumbe ili Mungu awe adui wa adui zako, ili Mungu awe mtesi wa watesi wake, ni lazima uisikilize sauti yake kweli. Maana ya kuisikiliza sauti yake kweli ni lazima utakapoisikiliza sauti yake uwe mtii. Ukishakuwa mtii mbele za Mungu, Mungu atakuwa adui wa adui zako, atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Unakuta mtu haisikilizi sauti ya Mungu, sio mtii mbele za Mungu, yeye ni mzambi, lakini anasimama na hili andiko. Mungu umesema kabisa kwamba utakuwa adui wa adui zangu. Hili andiko halikuhusu. Kama wewe haumtii Mungu, wewe hauzishiki sheria zake, hili andiko kaa nalo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa sheria, ana kanuni zake. Yaani mpaka Mungu anakutetea, mpaka Mungu anasimama upande wake, kuna sheria zake inabidi upite kwenye kanuni zake. Hapa tunasoma andiko, Mungu anasema kabisa, ikiwa utaisikiliza sauti yangu kweli, ndipo mimi Mungu nitakuwa adui wa adui zako, nitakuwa mtesi wa hao wakutesao. Lakini wakati huo ukishakuwa umtii mbele za Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakupigania hata kama ni mzinzi. Mungu akupiganie. Wewe ukiona mtu mzinzi na anakwambia Mungu na Mungu bado anampigania, sio Mungu, huyo ni shetani. Hata kama ananena kwa lugha, lugha isikutishe. Shetani mwenyewe ananena kwa lugha vile vile. Mtu unakuta ni mdhambi, bado anaipenda dunia. Hapo anasema nasimama na andiko, kitabu kile cha Kutoka 23:22. Mungu umesema kwamba utakuwa adui wa adui zetu. Hapo hapo umekaa na mwanamke sio mke wako, sio mchumba wako, sio nani wako, umekaa naye. Unataka utende naye dhambi, halafu Mungu awe mtesi wa watesi wako, awe adui wa adui zako. Kivipi yani? Mungu ana kanuni. Mungu ana sheria zake. Kwa hiyo unaweza ukadumisha uhusiano wako mzuri na Mungu kwa kulitii neno la Mungu, kwa kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu tunamuona anasema na sisi kwa njia ya neno. Utakapolisikia neno la Mungu linakurekebisha, hebu litii. Utakapolitii umemtii Mungu. Hapo utakapokuwa mtii mbele za Mungu, ndipo hili andiko litakapokuhusu. Utasimama, utaomba na utaona Mungu anakutetea. Utasimama, utaomba na utamwona Mungu akipigana na adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hata Sauli kwa kutokutii tu alilaluliwa ufalme wake, kwa sababu hakuwa mtii. Mungu anamwambia Sauli, nenda vitani, lakini kaangamize kila kitu. Sauli anaenda vitani, anamwacha Agagi hai, anaacha vinono hai. Eti anasema lengo la kuacha hivi vinono ni kwamba Mungu tulitaka tumtolee Mungu sadaka. Neno linakuja, kutii ni bora kuliko nini? Kuitii Mungu ya Mungu awabariki. Amen. Mbarikiwe baba. Karibu baba.
Jamani, ongeza makofi mengine kwa Bwana Yesu. Safi kabisa. Hiyo ndio Shilo Bwana. Mwambie mwenzako hiyo ndio Shilo Bwana.
Kila unayenyanyua ni chuma. Asubuhi tumekutana na chuma, mchana chuma. Au ukiwakuta mtaani huko unaweza ukawadharau, si ndio? Ona ukweli ulivyojaa ndani yao. Sasa mwanamke ukiwa hivyo, hata mkikutana wawili watatu, mkasema tuna haja na Mungu leo, ndio lile andiko linatimia, waiteni wanawake waombolezao. Wakianza kuomba watu wa aina hiyo, mbingu lazima zitikisike. Bwana asifiwe sana. Lakini mnakutana wanawake waombolezaji, lakini ushirika na Mungu hamna. Kwa hiyo tunatamani Shilo iwe ya aina hiyo, si ndio jamani? Tuwe vifaa vya Yesu. Iwe ni chuma kunoa chuma. Yaani tusianze kuwaza leo utampanga nani leo. Mungu akisema mpange fulani, hamna mashaka.